إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا. آمن الرسول, Mtume wa Mwenyezi Mungu yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamini bima unzila ilaihi, yale yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, walmu'minun, na waaminio pia wameamini hayo. Kullun amana billahi, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, wakisema kwamba hatutofautishi yoyote kati ya mitume wake. Waqalu sami'na wa ata'na, na wakasema tumesikia na tunatii. Nukta ambayo tumeipata hapa ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume. Hawa mitume, formula ambayo imetumika kuamini mitume ni nini? Kuamini mitume wote bila kutofautisha yeyote kati ya mmoja wao. Kwa hiyo hapa fundisho hili la Kiislamu ambalo kama litazamiwa kwa undani sana, utakuta kwa hakika limeweka msingi mkubwa sana wa amani kati ya watu wa dini mbalimbali. Dini ya Kiislamu imesisitiza sana kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu waliopita wote ni mitume wa kweli na wanastahili kuheshimiwa, na imewekwa mpaka katika nguzo ya imani kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ilikuwa ni sura Al-Baqara aya 286. Tukenda kwenye sura ya An-Nahl aya 37, tunakuta Mwenyezi Mungu akitilia mkazo swala hili hili aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, na tulituma kati ya kila watu mtume, ani'budullaha, akitoa maagizo kwamba watu wamwabudu Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghuta, na kumwepusha shetani ambaye anaongoza katika maovu. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba kila watu kwa hakika walifikiwa na mitume. Maadamu walikuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu, basi hapo wanatakiwa kuheshimiwa zile dini zao. Tena Mwenyezi Mungu katika sura ya Al-Mu'min aya 79 anasema, walaqad arsalna rusulan min qablika, na kwa hakika tulituma mitume kabla yako. Minhum man qasasna alaika, wako wengine ambao tumekueleza, wa minhum man lam naksus alaika, na wako wengine ambao hatukueleza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba safari fulani kwamba wamepita mitume zaidi ya 120,000. Katika sura Al-Fatir aya 24 na 25 Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in anta illa nadhir, kwamba wewe si yote isipokuwa ni mtume, ni mwonyaji.
Inna arsalna bilhaq, arsalnaka bilhaqi, kwa hakika tumekutuma wewe kwa haki, bashiran wa nadhira, ukiwa kama mwenye kuleta habari njema na pia mwonyaji. Habari njema kwa wale watakaokubali ujumbe wako na mwonyaji kwa wale ambao watakaokataa. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, nasema hakupita watu wote isipokuwa alipita humo mwonyaji. Kwa hiyo fundisho hili tunapolizingatia kwa makini sana, tunapata picha au taswira kwamba hao mitume waliopita zama mbalimbali ndio hao walioanzisha dini mbalimbali ambazo leo tunaziona zimetapakaa. Ukishatilia maanani mwanzilishi wa dini, basi hapo kwa hakika utajikuta automatically wewe unakuwa ni mwenye kumheshimu mtu wa dini yoyote bila kutafuta kujeruhi. Na katika kuzingatia fundisho hili, sehemu nyingine ya Qur'ani tukufu imetuambia kwamba tunapoita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi ni lazima tutumie hekima na busara. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, ita katika njia ya Mola wako kwa hekima na kwa mawaidha yaliyo mema. Kwa sababu unapomwita mtu katika njia yako, mradi wako ni kwamba lazima aathirike nawe. Na hekima, busara ni kitu ambacho huwa kinavutia sana. Kila mtu duniani anapenda mambo ya hekima, mambo ya busara. Na mawaidha mazuri pia ni kitu ambacho kinavutia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametilia sana mkazo huu kwamba tunapoita watu wajiunge katika dini ya Kiislamu, basi hekima lazima itumike na busara lazima pia itumike na mawaidha mema lazima pia yatumike. Na njia ya kuyatumia hayo kwa hakika ni kuhakikisha kwamba yule ambaye unamwita unaangalia sana sentiments zake, unaangalia sana hisia zake, kuhakikisha kwamba huzidhuru zile hisia, kwa sababu wakati utakapozidhuru zile hisia, basi si rahisi kuja kwako wewe, hata kama utumie njia namna gani. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwangalifu sana katika habari hii, na alisisitiza sana kwamba Waislamu waheshimu sana watu wa dini zingine. Alikuwa anatilia sana maanani hali hii kiasi ya kwamba safari fulani ilitokea mzozo kati ya Muislamu mmoja na mfuasi mmoja wa Nabii Yunus. Yule Muislamu akasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Nabii Yunus. Yule mfuasi wa Yunus hakupendelea swala ile, akasema hapana, Yunus ni bora. Kwa hiyo yeye akalipeleka swala lile akimuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hulka zake zilivyo njema, akaenda kushtaki kwamba huyu mfuasi wako ananiambia kwamba wewe ni mbora kuliko Yunus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, na kauli yake hii imenukuliwa katika kitabu cha Sahih Bukhari, Abwabul Anbiya, Babul Anbiya, kwamba alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tufadhiluni ala Yunus ibn Matta, kwamba enyi watu wafuasi wangu, msiniseme mimi kuwa ni bora kuliko Yunus. Halafu safari nyingine pia ulikuja mzozo kwake kati ya Muislamu mwingine na mfuasi wa Nabii Musa, Myahudi fulani. Hivyo hivyo kwamba yule Muislamu anasema Muhammad ni bora kuliko Musa, na yule Myahudi anasema hapana, Musa ni bora kuliko Muhammad. Yule yule Myahudi akalichukua swala lile akalipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mlango huo huo wa Sahih Bukhari anasema, la tufadhiluni ala Musa, msinifanye mimi bora kuliko Musa. Sasa hapa mradi wake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alitumia ile formula ya kutojeruhi watu, lakini haikuwa na maana kwamba yeye hakuwa bora au hakuelewa kwamba ni bora kuliko Musa au kuliko Yunus. Alielewa, lakini alisema hayo mambo mnatakiwa mueleze kwa njia ya hekima na busara. Yule mtu taratibu atakuja kufahamu hayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa kwamba yeye ni mbora kuliko manabii wote toka Maka. Hizi ni habari za Madina, kwa sababu safari ya Miraj Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda, ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa utume wake, na ilikuwa ni Maka. Katika safari ya Miraji alionekana amepita mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mpaka ya saba. Huku wote akawacha wakina Nabii Musa, wote walikuwa katika hizi mbingu za chini, mpaka alikavuka ile mbingu ya saba, Nabii malaika Jibril akamwambia huko mimi siwezi kwenda. Kwa hiyo akaendelea mbele kule katika arsh kwenda kukutana na Mola wake. Kwa hiyo toka tukio lile la Miraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshafahamu kwamba yeye ni mbora kuliko manabii wote, Lakini njia jinsi ilivyokuwa ikibishaniwa hapa ilionekana kwamba bila shaka utaleta mzozo na kuwajeruhi hawa, na matokeo nia ya kuwafikishia ujumbe itakuwa haipo. Basi matokeo yake ni kwamba akawa kwamba amesisitiza kwamba mimi ndio of course naweza kuwa ni bora kwa hakika, hauna matatizo yote, lakini lazima mueleze katika njia hii iliyo bora zaidi ili kuweza kutomjeruhi huyu mtu. Kwa hiyo alikuwa akisisitiza sana jambo hili, na alikuwa akiheshimu sana watu wa dini zingine, na hata tunaona kwamba safari fulani walikuja Wakristo kutoka katika mji wa Najran, walikuwa wengi idadi yao, kuja kujadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina, na wakawa wageni mahsusi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni watu wenye daraja la juu, maaskofu na mapadre. Wakaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa siku kadhaa wakiwa wageni wake mahsusi, na aliongea nao kwa adabu, heshima na mapenzi. Na hata safari fulani ilipofika wakati wa swala, wale wakaomba nafasi, ruhusa, ili waende nje wakaswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hii pia ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, mnaweza mkaswali umumu. Akamuuliza, tunaweza tukaswali kutokana na imani yetu na jinsi ibada zetu zinavyoturuhusu? Sema ndio, si mnamwabudu Mwenyezi Mungu. Basi wale wakaswali mle ndani ya ule msikiti wa Madina. Na huyu kwa hakika limekuwa fundisho kwamba namna gani tunavyotakiwa tuishi na watu wa dini zingine, ni kwamba tujitahidi sana ili tuweze kupata penzi lao. Na hata safari fulani katika ule mkataba ambao unapatikana katika kitabu cha Al-Khamis, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandika kuhusiana na Wakristo, alisema kwamba hawa wanatakiwa walindwe, na unapojadiliana na viongozi wao basi ujadiliane nao kwa heshima na adabu, na yeyote yule ambaye atakayekwenda kinyume na haya basi aelewe kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana muelewano na njia ya mahubiri katika njia ya kuweza kuzivuta nyoyo, kwa sababu mtu atakuja tu katika dini ya Kiislamu baada ya kuwa umeushinda moyo wako, umeuvuta moyo wako kwake, na njia ni lazima iwe katika mawaidha mema na iwe katika busara ya hali ya juu. Haya mambo mengine atakuja kuelewa baadaye, lakini mwanzoni tukianza kupurukushana namna hiyo, matokeo yake inakuwa ni mzuri. Na leo kwa hakika kuna kilio kikubwa hata katika nchi yetu kuhusiana na hali mbalimbali za mifurukushano ya huku na huku, kiasi kwamba inakuwa ni hofu kubwa, kiasi kwamba mpaka hata viongozi wetu mara kwa mara wanajaribu kusisitiza, hata wakiomba wanadini wasaidie katika kurekebisha suala hili, maana inaonekana kama mambo yanakwenda nje ya mipaka. Na njia nzuri kwa hakika ni kuhakikisha kwamba Islamu inafundisha nini. Islamu imesisitiza sana njia za namna hii, za mahubiri ya namna hii, kuhakikisha kwamba watu wanaitana kwa mapenzi na amani. Kuna njia ambazo zinaweza zikatumika ikiwa kama zitakubalika na kutekelezwa, basi ninayakini kwamba hizi zitaleta mafanikio makubwa sana na maelewano kati ya watu wa dini mbalimbali, kwa sababu zishawahi kufanyika katika sehemu kadhaa huko India na zikaleta mafanikio makubwa sana. Jambo ambalo linatakiwa kufanyika ni kwamba iandaliwe mikutano mahsusi, na mikutano hiyo ihakikishwe kwamba inapewa publicity, isiyo mikutano tu ya kuishia vyumbani au kwenye mahall. Ni mikutano ambayo ihakikishwe kwamba inapewa kipaumbele kikubwa sana katika vyombo vya habari. Mikutano hiyo ijumuishe wanazuoni au viongozi wa dini mbalimbali, ambamo wahadhiri wataongelea mafunzo mazuri yaliyomo ndani ya dini zao bila kuzigonga na kuzijeruhi imani za dini zingine. Yaani katika hali ya mapenzi, kila mtu aelezee mafundisho mazuri ya hulka na adabu na kadhalika yaliyomo katika dini zao, ambayo yanamvutia kila mtu bila kugonga itikadi ya mtu yote. Halafu wa aina nyingine uwe kwamba wahadhiri wa dini zingine watafute mazuri yanayopatikana ndani ya dini zingine, waelezee mazuri hayo na waeleze kwa nini yamewaathiri ingawa si ya dini zao. Naweza akatokea Sheikh akaongelea mazuri ya Nabii Isa au mazuri yanayopatikana katika mafundisho ya Hazrat Isa. Padri akaongelea mazuri yanayopatikana ndani ya dini ya Kiislamu bila kugonga itikadi yake, na huyu Sheikh bila kugonga itikadi yake ya Kiislamu. Sasa hali hii, wale wafuasi wanapoona kwamba kiongozi yule, padri yule amemsifu mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wanaingiza hali fulani ya mapenzi, wana kwamba padri yule amemtaja vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hao wafuasi wa dini ya Kikristo ambao watakapoona kwamba shekhe fulani amemtaja vizuri Isa bin Maryam na ameeleza vizuri namna gani dini ile ilivyo, basi matokeo yake ni kwamba wao pia wataingiza mapenzi. Na haya Mikutano namna hii kama nilivyosema hapo awali ni lazima ipewe publicity kubwa sana kiasi ya kwamba iweze kusambazwa mbali katika vyombo ambavyo vitakavyofika mbali sana, na kwa namna hii insha Allah aziz itaweza kusaidia hali kama hii na kuweza. Na ile mikutano ambapo watu wanachukua kushtukana na kukashifiana, ili ni mikutano inatakiwa iwe condemned, vyombo vya habari vicondemn namna ile hivi, seme vibaya kwamba hivi si vizuri, mafundisho ya Kiislamu yanafundisha hivi na nini na kadhalika, mafundisho ya Kikristo yanafundisha hivi na kadhalika na kadhalika. Basi hii mikutano ya namna hii ambayo kunakuwa na hali nzuri ya mwelewano, hii ipewe kipaumbele zaidi, na matokeo yake hapo amani itapatikana. Halafu wahadhiri wa dini zingine waeleze sifa njema za viongozi wa dini zingine bila ya kugusa itikadi yoyote ile. Mfano kama nilivyosema hapo awali, padre akielezea mazuri ya hulka ambayo hayagongi itikadi yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo na kadhalika. Hali kama hii ikiwa itafuatiwa na kutekelezwa na kupewa kipaumbele, basi itasaidia sana kuweza kuleta hali ya amani na maelewano, na ndio mikutano namna hii iwe ikiwa encourage, na kwa hakika itakuwa imekwenda sambamba na mafundisho ya dini ya Kiislamu, itakuwa imekwenda sambamba na mafundisho ya dini ya Kikristo na dini yoyote ile, kwa sababu hizi dini zote zilianzishwa na manabii wa Mwenyezi Mungu kama tunavyofundishwa na Qur'ani tukufu. Na manabii wa Mwenyezi Mungu kwa hakika wao ni watu waliojitupa kwa Mwenyezi Mungu na kuishi katika amani na uelewano na watu wa dini zingine na kadhalika, kwa sababu haya ndio maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ni amani. Kwa hiyo haiwezekani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alete mafundisho yaliyo kinyume na amani. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kuweza kuyatekeleza haya. Amen.